Dua kama itaomba na kikundi cha watu, miongoni mwao kuna mmoja mchafu wa mambo, mmoja tu, wasitimie 10 wala 100, sikwambii tena kama 100,000 na 1,000,000, akiwemo kwenye grupu mmoja tu, bado ana uchafu katika moyo wake, ana uchafu katika matendo yake. Mwenyezi Mungu haikubali dua ya waombaji. Yatosha hayo katika dua aliyoiomba Nabii Musa, vile vile ya mvua kama Nabii Suleiman. Kenda Nabii Musa mpaka nje ya mji, pakaswaliwa swala ya kuomba mvua, pakaomba dua, Mwenyezi Mungu hakuteremsha mvua, na haijapatapo Mwenyezi Mungu kumkatalia mtume wake Nabii Musa kila aliloliomba. Basi Nabii Musa alipoomba dua akakataliwa, haikuja dua, na ilhali Mwenyezi Mungu hamkatalii mtume wake akiomba dua. Ilibidi Nabii Musa aulize, Mola wangu, tumekuomba na maji mpaka sasa hivi hakuteremka, na hii si kawaida ya mitume akiomba dua. Mwenyezi Mungu akamwambia, kati yenu kuna abdan asiyan li, mja anayeniasi mimi mpaka sasa hivi. Mmekuja hapa na miongoni mwenu kuna mtu mchafu ana madhambi mpaka dakika hii bado. Nabii Musa akawaambia kaumu yake kwamba jamani, miongoni mwetu kuna mtu mmoja mchafu, mimi sikutajiwa na Mola wangu ni nani, nataka ajivolontia mwenyewe mtu atoke kwenye grupu hii. Jamaa, tunahiliki, kuna viumbe hawana makosa, hawahusiki na madhambi yetu. Tuna mifugo, tunafuga ng'ombe, ngamia, kondoo, kuku. Tazameni wanavyoteseka wote hawa kwa sababu ya madhambi ya binadamu. Hebu na atoke jamani mtu miongoni mwetu, atubakishe sisi tupate kumomba Mwenyezi Mungu. Jamani, na atoke mtu. Patokeka hapo kadamnasi iwe namshuhudia mtu, du, twana hilo ndo khabithi letu lile, ndo lilojaa madhambi lile, hapatokeki hapo. Huyo mwenye madhambi, hapo ndipo pahala alipomuelekea Mola wake sasa kikweli kweli, kwa siri, kimya kimya, kimoyo moyo. Kama kuna kitu chatikisika, labda midomo yake miwili na ulimi, na haoni mtu yoyote isipokuwa anajisikia mwenyewe tu. Hakutoka mtu. Nabii Musa ikamjia shauku kwamba nasali tena. Aliposali tena mara hii hata hajamaliza hiyo sala yenyewe, hata hajamaliza dua yenyewe, tayari mvua hiyo inakuja papo kwa papo. Nabii Musa ni mdadisi sana kwa Mola wake, alikuwa ni mtu mkaidi sana, kila kitu anataka akijue hakika yake. Ya Rabbi, nilipotoa tangazo kwamba yule mtu atoke miongoni mwetu hakutoka, na nikaswali nikaomba na mvua imenyesha. Sasa kimejiri nini? Kwani hata mvua ikanyesha, yule mtu hakutoka miongoni mwetu. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, laqad taba taubatan baini wa bainahu, huyo mja ametubu toba baina yangu mimi na yeye, tunafahamiana, kisha rejea kwangu, na kwa hivyo nimemkubalia, na ndiyo maana nikateremsha mvua hiyo. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, kuna mtu anatubia unamkubalia papo hapo, sasa hivi katubia, sasa hivi unamkubalia, sasa hivi. Nani huyo mwenye kurba na Mola wake? Ya Rabbi, mjulishe, napenda kumfahamu mtu huyo. Akamwambia Musa, satartuhu wa huwa asin, nilimsitiri akiwa yeye ni mchafu, ananiasi mimi. Fakaifa ufadhihuhu, vipi nitamfedhehi leo? Waqad taba ilayya, hali ya kuwa kishatubia toba kwangu mimi. Sikwambii, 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 nachie mwenyewe na mja wangu mwenyewe. Nimemsitiri alipokuwa asi, nunda, ananikufuru, ananiudhi, ananishirikisha, na nimemfitia mambo yake, hakuna alomjua hata mmoja. Sikwambii leo tena katubia, karejea kwangu, simfedhehi kabisa, nachie mwenye siri hiyo.